Hii hapa ni East Africa TV ambayo unatazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako East Africa TV and Kusah au vibana I wish ndo Dula anatamba nalo sana sasa hivi mjini YouTube. Kama unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii ushautana na hiyo kazi. Niambie idea ya I Wish ilikuwaje Kusah?
Idea ya I Wish bwana, nilikaa tu sikio nimekaa nikafikiria, ilikuwa inakaribia birthday ya aunt. Kwa niko na kuna kitu naweza nikakifanya kikubwa, lakini pia kulikuwa na shughuli nyuma yake. Kwa niko na huu upepo tutumie nitoe kitu fulani ambacho kitamvutia kila mtu na inaweza ikawa ngoma wapenda nao. Kwa hiyo baada hapo kuna ndugu yangu nikamcheka anaitwa Cook Daddy, tuka share beat, tukapatana, tukaingia studio tukamaliza.
Hii ni direct kabisa umemdedicate auntie.
Nikasema ni kwa ajili ya auntie, lakini si kwamba ni nyimbo ya auntie ni nyimbo ya kila mmoja, yani mtu yoyote ambaye ana mpenzi wake anaweza akamwimbia kwa sababu hamna jina mle ndani. Sure.
Najua pia ulimdokeza hili kabla hujaachia hii kazi. Yeye aliipokeaje?
Nakumbuka sikumdokeza, nilikuwa tu kwenye gari natoka studio, alivyoingia kwenye gari nikaplay ngoma, akaniambia ngoma kali sana. Kwa baada hapo nikamwambia naitoa hii kesho kutwa, ikawa hivyo. Yeah.
Watu walishtuka sana kwenye zile picha ambazo mlizofanya siku kadhaa zilizopita. Wakajua ni ndoa kweli, ila ipo kwenye vipande vya video. Ile attention ya watu kuwa makini zaidi kuhusiana na swala ndoa, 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 haikuwa hivyo. Unalizungumziaje?
Afu kwanza picha zile picha zipo kwenye video zile. Hazipo kwenye video. Zile picha ziko kivyake kabisa, yani zilipigwa huko. Kwa masuala ya ndoa yapo, na lakini vitu vingine tutaviwekaga wazi taratibu taratibu. Unajua sisi wasanii afu hivyo vitu inabidi tuvitumie pia kwa faida. Kwa hiyo yeah, kila
Kwa mujibu wa anti mwenyewe anasema kuhusu swala ndoa ulizo sana Kusah, ila sio yeye. Yeye unatakiwa ndo tuulize sana kuhusiana na ndoa vipi?
yeah, kwa sababu mimi ni mwanaume na ndo nilipanga, ndio maana mimi nasema kwamba watu wataendelea kufahamu zaidi. Yeah, ila kila kitu kiko sawa.
Kipi kinakwamisha kuingia kwenye ndoa mapema kama hivi? Mshapata mtoto tayari, mna future yenu mbele. Kipi ambacho kimekwamisha?
Kubwa sisi nani kwambia tujiingia kwenye ndoa? Sisi tupo kwenye ndoa. Ndoa ipi tena mkubwa?
Ndoa kumbe tayari.
Ndoa tayari. Ndoa fresh.
Mahari yake ilikuwaje?
Sasa ni mambo ya ndani sana. Hiyo familia tena tunachimba sasa, ni kuchimbua huko. Lakini tayari kila kitu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, amani ipo pia.
Kuna pingamizi yoyote kwa kutoka kwa wazazi?
Hapana, hapana.
Watu hivi Kusah wanazungumzia sana mahusiano yako kuliko upande wa kazi. Nataka tuweke sawa watu, sio unajibu vipi?
Ni wajibu tu kwamba kazi mpya imetoka na iko trending namba 5 Tanzania, iko trending Kenya, iko trending sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua na wao pia wamegundua kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo mimi kikubwa cha kuambia sina, wanisupport tu. Yeah.
Sometimes haikupi sana stress ukiona unaamka mtana kila siku Kusah na anti wameandikwa hivi, Kusah na anti wameandikwa vile tena mtandaoni.
Kuna vitu usipovizoea utaishi vibaya sana. Sometimes inabidi mtu uishi maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi ambacho nimejifunza sana, naangalia furaha yangu iko wapi, nafanya nini kwa muda huu ambacho ni sahihi. Mambo mengine hayanihusu, naachia watu. Kwa sababu hata mtu ambaye unamtaka comment bro, ukimfungua tu pale ile page yake, unaweza kuona sasa kwa nini nifanye hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana hulka yake. Ukifuatilia watu maisha yako hawezi kwenda sawa.
Pendezana sana lakini hongereni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ana tofauti gani na wanawake zako wote ambao ushaikuwa naye Aunty Ezekiel?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu kwanza ni mzazi mwenzangu, lakini pia ananiheshimu sana, ananipenda na anajitoa sana kwa ajili yangu, na namshukuru sana kwa hilo pia. Yeah.
Comment zilizoko pia mtandaoni kuhusiana na mahusiano yako pia na unaziona.
Inategemea, mimi sio mtu sana kusoma comments, lakini ambapo nitapita nitaiona. Huwaga nasomaga one time, lakini yani naweza nikata wiki sijapita kwenye comments ya Instagram yangu.
Tuwazungumzie mashemeji wa upande wa Aunty Ezekiel, wanasemaje? Kina Wema Sepetu, Irene Uwoya, Shamsa Ford, wamekupokeaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kanyota fulani hivi kakupendwa. Kwa hiyo wote ni shemeji zangu, ni wananisupport pia, wameshakuwa kama familia yangu, kama unaona pia kila mtu ka support kwa upande wake. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kupendwa pia nalo ni swala kubwa.
Bana kubwa kuliko kutoka kwa Kusah anasema kama kuna mashindano ambayo yanaendelea na visasi na aliyekuwa mzazi mwenzio na mpenzi wako wa zamani Ruby. Hii comment unaizungumzia vipi?
Sikutaka hata kuizungumzia, lakini tu mimi naishi maisha yangu sana. Sijawahi kuongea chochote kibaya kuhusu mtu yoyote, sijawahi kumdiscuss mtu yoyote popote, na naheshimu kila kitu yani. Kwa hiyo naishi katika heshima na ninachokiamini mimi. Mimi sijawahi kuweka beef na mtu yoyote. Yeah.
For the future zaidi, mna watoto, una mtoto na auntie, una mtoto na Ruby, unaweza kaja kuwa kubwa wale. Kwenye upande wa mahusiano yako vipi?
Hayo mambo ya familia ndani sasa. Au tusiyazungumzie kwa pia ametoka, tungezungumzia ngoma.
Wewe na yeye, wewe na kuhusu mtoto huwa mnawasiliana kuhusu mtoto?
Yani sasa kumzungumzia kwenye chochote kabisa, for the respect.
Peter.